Kali sana.
Hakikisha unatabasamu mtimu wetu. Siku yako tu leo ambao unaweza ukamwadhimisha Mungu wake kwa miaka yako yote uliokuwepo mahali hapa. Wapi Shaman Bendera? Muona pale Innocent
Wewe, I see you guys.
hapana chezea wao.
Jamani, vigelegele kwa ajili yao. Vigelegele.
Asante DJ. Mgeni wetu rasmi amekwisha kuchukua nafasi yake. Asante ndugu wahitimu na waalikwa kwa kumleta mgeni wetu rasmi. Ninaomba vigelegele na makofi mengi kwa ajili ya mgeni wetu rasmi.
Amina.
Amen.
Yote kabisa napenda kuwapa taarifa hii. Sherehe yetu tayari ikwisha funguliwa. Hivi sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UPSF akaribie mahali hapa kwa ajili ya ukaribisho. Karibu sana mwenyekiti, popote pale ulipo, karibu sana hapa. Anapokaribia naomba makofi na vigelegele kwa ajili yake. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Asante sana, karibu.
Haleluya! Sherehe safi. Hebu piga makofi yako mazuri na vigelegele tena. Haleluya! Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo njema hii kuwaona ndugu zetu waheshimiwa wakiwa wamependeza namna hii, lakini pia kipekee kabisa ninamtukuza Mungu ambaye ametujalia pumzi na ambaye ametufanya leo hii sisi kama ndugu tukae kwa pamoja. Haleluya. Lakini jambo la pili niseme kwamba ndugu wageni, ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, pamoja na wahitimu, pamoja na wana UPSF wote, kipekee kabisa kabisa ninayo furaha kubwa sana kusema kwamba ninawakaribisha kwenye tukio hili kubwa kabisa, siku ambayo haitasahaulika, Siku ambayo itabaki kwenye kumbukumbu za kichwa chako pale mdapo utakapokuwa ukiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme kipekee kwamba ninawakaribisha sana sana kwenye ukumbi huu wa Freedom Square, lakini pia kwenye shughuli hii na sherehe hii kubwa ya 19 ya UPSF. Tunayo furaha kubwa sana kuwaaga ndugu zetu ambao wengine wapo mwaka wa tatu wanamaliza na wengine mwaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Venance Wilfred Chisanza, ni mwenyekiti wa jumuiya hii ya Umoja wa Wapentekoste ndani ya chuo hichi au ndani ya vyuo vikuu. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku yetu ya pekee tukiwa tunaona waheshimiwa hapa. Jamani, hivi tunawaonaje? Wamependeza, hawajapendeza? Wamependeza, hawajapendeza? Hebu piga makofi yako mazuri tena wapongeze watu hawa. Amina. Ni watu ambao wamekwepa mishale mingi na hata sasa wanasema Bwana ni Ebeneza, maana amewasaidia katika mengi. Basi na sisi kwa pamoja ambao tumekuja kwenye tukio hili na wale wote ambao wako mbali wanaosikia sauti, ninawakaribisha sasa mje muone tukio hili zuri kabisa la baraka na limejaa na furaha na shangwe nyingi. Kwa hiyo kipekee sana ninayo furaha kubwa kuwa kwenye tukio hili na ninawakaribisha watu wote kabisa tuje tushiriki tukio hili jema la baraka, tumfurahie Mungu yeye aliyetuumba kwa wema wake na fadhili zake, anayetusaidia kwenye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mimi nimekuja kutoa ukaribisho, sio utambulisho. Basi kwa maneno haya machache niseme sherehe yetu nzuri ilikwisha kufunguliwa na hata sasa Mungu wetu yuko hapa, na wote ambao wamealikwa na wote ambao ni washiriki kikamilifu wako hapa, na sherehe itaendelea na ratiba zote ziendelee. Tunashukuru uongozi wa chuo pamoja na vyote ambavyo vimeshikamana pamoja nasi kukamilisha tukio hili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibuni sana.
Amen. Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya mwenyekiti wetu.
Hivyo basi naomba nimkaribishe katibu wa UPSF karibia mahali hapa kwa ajili ya utambulisho. Makofi na vigelegele tafadhali kwa ajili yake. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya katibu.
Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pasi na shaka huu mzima wa afya, na kama sio mzima wa afya, mpaka kilele cha sherehe hii utakuwa huu shwari kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ninasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa music, naona watu kidogo wamepoa kwa sababu ya hali hewa. Sasa niombe niandalie sebene kali, alafu tutafanya zoezi moja. Ndio utambulisho mwingine unaoendelea. Kwanza nipende kuwatambulisha wale ambao wametuweka kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa hatujaje wenyewe, kuna watu wametuleta, na pasipo wao yamkini tusingalikuwa tumekusanyika mahali hapa. Kwa kusema hivyo, niombe kutambua uwepo wa finalisti wote kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Hao ni finalisti. Hiyo ni lugha ya Kizungu, ni finalisti. Lakini pia nipende kutambulisha viongozi wa UPSF. UPSF tunao uongozi ambapo ngazi ya kwanza kabisa ya juu ni bodi ya UPSF kwa maana ya UPSF Board of Trustees, ikifuatiwa na CEC kwa maana ya Central Executive Committee, ikifuatiwa na BEC kwa maana ya Branch Executive Committee, alafu ikifuatiwa na coordinators, assistance coordinators, ikifuatiwa na chief deacons, deacons and CRs. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema hivyo, niombe kutambua uwepo wa deacons wote. Haleluya, madeacons wote. Amen. Mungu awabariki. Pia nipende kutambua uwepo wa CRs kwa maana ya class representative. Kama wapo pia, naamini wapo. Wow, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunao ma assistant coordinators na tunazo ministry 9. Tunazo ministry 9. Niombe niwatambulishe kwa pamoja ministry zote 9. Tunayo ministry ya music and accessory, tunayo ministry ya teachers and biblical scripture, tunayo ministry ya hospitality ministry, Evangelism Ministry, tuna ministry ya Finance and Planning Ministry, tuna ministry ya Information, Transport and Information. Kwa hiyo tuna jumla ya ministry 9, na niombe niwatambulishe wote kwa pamoja. You can wave wherever you are, you can wave all coordinators and the assistant coordinators. Wow, be blessed the Lord. Asante. Lakini pia tunao viongozi wetu wa BEC. Ukiwaona upande wangu wa kulia sasa ni viongozi wetu wa BEC kwa maana ya Branch Executive Committee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwalete kwa muziki mmoja hivi mzuri kadri tutakavyoongozwa na Roho. Niombe viongozi wa CC popote pale mlipo msogee hapa mbele kwa haraka. Ongeza, tunaweza kuongeza, wana watu wasubiri wasubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kusema hivyo, niombe utaniruhusu nikae katika protocol kwa ruhusa yako ndugu mgeni rasmi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nawasalimu wote kwa jina la Yesu. I'm so excited to see you all. Haleluya. Mmependeza finalisti. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama ninyi. Haleluya. Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hakika haikuwa kazi rahisi. Mungu awabariki sana. Na mwezi wa 11 mpendeze kama hivi. Haleluya. Kwa majina naitwa Mbise Miriam Enoch. Niko BTM mwaka wa pili, sijaolewa. Nimeokoka na mpenda Bwana, ni mwazini. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Finalisti, hongereni sana. Mungu awabariki sana, mmependeza. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mlioweza kufika kwa michango yenu. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Rehema Valeriani, nasoma Forest mwaka wa pili. Mungu awabariki sana na nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijaolewa, lakini mimi ni mwazini wa fellowship hii.
Amina sana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Wengine bado sijui wamelala. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Sijaona ukitabasamu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Makofi mengi mengi kwa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa tena siku ya leo, kuungana pamoja na ndugu zetu finalisti, kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni siku njema ambayo imepata kibali machoni pa Mungu, na kwa majina yangu ninaitwa Selemani Stefano, ni katibu msaidizi wa UPSF. Ninasoma kozi ya BVM, Veterinary Medicine, ni mwaka wa pili sasa, sijaoa. Mungu awabariki.
Haleluya. Naitwa Michael Selemani John, ni majina yangu matatu, ukigeuza yanakubali. John Selemani Michael, Selemani John Michael, yanakubali. Niko mwaka wa pili, mwalimu wa masomo ya michakato ya kikemikali, mvunjiko na muunganiko wake kwa maana ya chemistry, lakini pia mwalimu wa biolojia kwa maana ya viumbe hai pamoja na maisha yake. Niko mwaka wa pili, katibu mkuu wa jumuiya hii. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Eric Edison Kalhose, ni mwalimu wa hesabu na kompyuta mwaka wa kwanza, ni mwenyekiti msaidizi wa fellowship. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Venance Wilfred Chisanza au Chisanza Venance, yote yanakaa vizuri. Mimi ninasoma shahada ya usimamizi wa nyanda za malisho na mifugo mwaka wa pili, na sijaoa, ni mwenyekiti mkuu wa jumuiya hii. Mungu awabariki sana, karibuni wote.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyekiti angeweza kuendelea na utambulisho wa bodi, lakini viongozi wa bodi bado hawajafika na hivi karibuni watafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kusema hivyo, niwashukuru sana viongozi wangu, Mungu awabariki sana. Lakini wale wawili hawajajitambulisha pamoja na mimi status zao, ujua wao ni single, singular, singwengwe, wote hapo bado. Basi kwa kusema hivyo, niombe nimkaribishe mwenyekiti apate kuendelea na utambulisho unaofuata. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Nimesimama kwa ajili ya kuendelea na utambulisho. Ninatumaini tumewasikia viongozi wetu wazuri hapa. Niseme ndugu mgeni rasmi.